Hello guys, how are you doing? Mambo vipi? I hope mko poa kabisa. So leo I want to talk about something very important. Today I want to talk about OG Phone and Accessories. Yeah. So hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua OG kwa upande wa kuuza simu. Mimi ndo mtu ambaye niliwaletea OG Phone and Accessories, nikamweka mbele ya macho yenu, mkamwamini, na kwa kiasi kikubwa sana ametunza uaminifu wenu. Watu wengi sana wamepokea vitu kutoka kwake, simu, laptop, tablets, wameenda dukani kwake, wamenunua vitu vingi kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini kama ilivyo mipango ya Mungu, kwa bahati mbaya mwenzetu alipata mtihani wakati tupo China. Alimwamini mtu ambaye alikuwa anapokea pesa kwa ajili ya kumtumia ili aweze kununua mizigo na kutuma Tanzania, ambayo ilikuwa ni mizigo ya wateja. Yule mtu hakuweza kutunza uaminifu, aliondoka na almost milioni 62 ya wateja, na tuliposti hapa Instagram, tukaposti picha za yule mtu mpaka tukamkamata. Kwa bahati mbaya tulivyomkamata alikuwa amebaki na milioni 2 tu ndani ya wiki moja kwa pesa yote aliyokuwa amechukua kwa vitu mwenyewe anajua alivyokuwa anavifanya. So yule mtu tukahangaika mahakamani na nini, but as you know, tukaambulia kifungo cha nje cha yule mtu. Amefungwa kifungo cha nje miezi 8 na alipe pesa taratibu, kama mnavyojua kesi za madai zinavyokuwa. So OG akaamua kuamka kujitafuta tena, tukasafiri tukaenda Dubai. Tumefunga oda za wateja wengi sana. Kwa bahati mbaya, wakati pia tunafunga zile oda, kuna watu walituma receipt fake. So mzigo umeshafika mpaka Dar, vitu vimeshachukuliwa, tumeanza kufanya ile ukaguzi sasa wa receipt, bank statements and everything. Tukagundua simu 14 iPhone 15 Pro Max zimechukuliwa na mtu mmoja, na huyo mtu jina lake ni Kim Beauty. Kuweni makini naye. Huko Instagram anatumia jina la Kim Beauty Saloon, ni tapeli. Kwa hiyo alikuwa anatumia identity tofauti, na akikupa zile receipt unaona kabisa ni receipt ambazo ni za kweli. Kwa zile iPhone 15 Pro Max piga mara milioni 4.5, milioni 5.5, kwa sababu alichukua 512 GB na 1 terabyte. Mpaka sasa hivi kesi iko gogoni inaendeshwa ili OG aweze kurudishiwa zile simu. Kwa hiyo kutokana na hizo kesi za hapa na pale ilimpelekea yeye mpaka kufunga duka, kwa sababu ilikuwa kila anachokiuza anafanya kulipa wateja. Wako watu wengi sana ambao walikuwa wametoa oda, oda zao zikachelewa, lakini walilipwa na wengine bado wanadai. So yani mimi, familia yake, rafiki zake, tuko kwenye wakati ambao we are trying to make him stand again. He is not okay at all. He is not fine kabisa, lakini we are doing all we can to make sure that he stands again. And baadhi ya watu walikuwa wanamsema vitu vibaya sana, ni tapeli, so many words. Yani amepitia kipindi ambacho ni kigumu sana, na kipindi ambacho mimi nilikuwa siwezi kusema chochote because I know myself, lakini I thank God kwa kiasi kikubwa sana watu wengi wamepunguziwa madeni yao. Ameuza baadhi ya assets zake muhimu alizokuwa nazo to pay off debts and kuweza kumsupport. Mimi kama mimi nimetoa oda yangu ya kwanza ya iPhone 16 kutoka kwake. I told him I trust you and I believe in you. So nimetoa pesa nikampa na nikamwambia aniagizishie simu mpaka ifike, na ameniagizishia simu. As you can see, it's iPhone 16 Pro Max 1 terabyte from OG Phone and Accessories, na imefika mpaka hapa NIFFER Mall. Namshukuru Mungu kwamba nimempa, I know mimi kama mimi nimempa hope mpya na tumaini jipya kwenye biashara yake, but I still believe wako watu ambao waliagiza vitu na wakapata kutoka kwake. Naomba nyie muwe mabalozi wazuri wa OG Phone and Accessories. Pamoja tunaweza kumfanya akasimama tena, pamoja tunaweza tukamfanya waliomuona kwamba ni tapeli wakaweza kujua kwamba matatizo yanaweza kumpata mtu yoyote yule wakati wote yule. Mungu ameupima wanaume wake kwa kiasi kikubwa sana, lakini namshukuru Mungu kuona bado yuko hai na ana uwezo wa kupambana. So let's support OG Phone and Accessories. Naomba tuweze kununua vitu kutoka kwake. The more tunavyozidi kumsupport kwa kununua vitu, the more atapata pesa kuweza kulipa baadhi ya madeni ya watu, the more ataweza kusimama upya na kufanya biashara kwa vile mlivyokuwa mnampenda nyinyi katika upande wa biashara. So let's support OG Phone and Accessories. Kwa wale wanaotaka simu iPhone 16 unaweza ukamwagiza, atakuletea I think, yani hapo hapo.
Nilikuwa natamani angeweza kuwepo kwenye hii video kuongea, lakini bado hayuko sawa. So naomba tuagize, even if ni cover tablet, unataka simu kama mimi iPhone 16, mwagize OG, ni ndani ya siku moja unapata simu yako. The more we order, the more atapata pesa, atalipa madeni ya watu, atarudi kwenye maisha yake kila siku ya kawaida. So thank you so much. I love you and thank you OG Phone and Accessories. God bless you. I wish you all the best. Nakupenda, sikuchukii hata kidogo, na nakutakia kila la heri kwenye maisha yako. Stay safe. Jamani, wafanya biashara, poleni. Trust me, I know kuna mtu popote pale alipo anahitaji hii pole. Wafanyabiashara wanapitia mambo mengi. Jamani, nimesoma comment kwenye ile post ya OG. Nimesoma comment kwenye post yenyewe alopost OG jana. Nasoma DM watu wanazonitumia. Nyie, mpaka kuna watu wanapata ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya biashara. Kuna watu wanapata magonjwa ya pressure kwa sababu ya biashara. Watu wanalala wanashtuka shtuka vitandani kwa sababu ya biashara. Watu wamepoteza ladha ya maisha kwa sababu ya biashara. Watu wanapitia changamoto, you guys. Na nimekuja kugundua kitu kimoja ambacho kinaweza kikasaidia nafsi yako ikapona ni pamoja na kusikiliza baadhi ya changamoto za watu. Kuna muda unaweza ukawa unaona kama Mungu amekutupa, yani amekutupa, amekuacha kabisa. Lakini ukiwa unasikiliza testimony za watu, vitu watu walivyopitia, unasema tu Mungu nashukuru, unainuka unaenda unafanya kazi. Guys, poleni. Yani pole kwetu sisi wafanyabiashara. Yaani mtu anakuelezea changamoto aliyopitia au changamoto anayopitia. Hapo hujajumlisha bado TRA, hujajumlisha kodi, guys, poleni. Poleni wafanyabiashara, poleni, you need it. Poleni kwetu. Yo, we go through a lot. Mwenyezi Mungu atusaidie tu. Tunahitaji msaada wake na neema yake. That's all I can say. Yote kwa yote, poleni wafanyabiashara. Mnapitia mengi, mnatapeliwa, mnaibiwa. Jamani, na hamna kitu kama kupoteza uaminifu kwa watu, alafu ukiwa unajua wewe sio sababu, yani wewe umesababishiwa kupoteza uaminifu. Today my heart is broken. People go through a lot, bro. Ukikutana na mtu huko, hebu tu msemeshe tu vizuri, kwa sababu watu wanatafutiwa matatizo na watu. Nyie watu ni wabaya. Yaani watu wanatafutiwa matatizo na watu. Watu wanatafutiwa matatizo na watu. Yaani hamna kitu kama unajua kabisa mimi sijafanya kitu fulani, lakini mtu anakusababishia. Unaonekana huna maana, unaonekana takataka, unaonekana mwizi, unaonekana tapeli, unaonekana sijui, lakini mimi nashauri mtu yoyote atakayemwibia mtu, mtu yoyote tapeli, atapokamatwa au wawe. Hilo ndo naloweza kusema. Muwe na usiku mwema, maana nimeona yani tatizo kubwa kwenye biashara za watu ni kutapeliwa, ni kuibiwa. Over. No bigger problem than that. Ni kutapeliwa na kuibiwa. Basi. Wakikamatwa wauawe. That's all I can say. Muwe tuna usiku mwema na pole. So guys, kwanza kabisa thank you so much kwa response ya OG Phone and Accessories. Nimeona watu wengi sana, weka namba tumchangie, weka namba. Guys, for God's sake, this guy, he is a real man. Ana uwezo wa kupambana, ana uwezo wa kufanya tena kazi. Nisingependa tumchangie kama mgonjwa. So OG alikuwa mpaka amefunga duka, lakini from tomorrow guys, lile duka naenda kulifungua mwenyewe. Yani mwenyewe naenda kulifungua lile duka, and kesho kuanzia asubuhi mpaka linavyofungwa nitakuwepo mwenyewe kuwahudumia. Kesho nitafanya, yani nitapanga bei mwenyewe, nitauza vitu mwenyewe kwa bei ambazo naona kabisa ni za sale, kila mtu anunue.
Si mlikuwa mnataka namba muweze kumchangia? Naomba mumchangie kwa kumsupport. Just support his business. Mnunue makava, mnunue redio, mnunue simu, mnunue vitu tofauti tofauti, tumchangie au tumsupport kwa namna hiyo ya kununua vitu vyake, sio kwa kusema eti ngoja nitoe 10,000 nimpe. That's not true. Na hata hivyo ile video nimeweka kuwa update kwa changamoto ambayo walipata, vitu vilivyoendelea as part of business, lakini pia kuwafahamisha wateja ambao walikuwa hawaelewi, maybe mbona OG amefunga duka, mbona kitu fulani kimetokea. It's because of that. So the only way tunaweza kumsupport ni kwa kununua vitu dukani, akaweza kuirise upya biashara yake. Na haya matatizo au changamoto zinaweza zikamkuta mtu yoyote. So from tomorrow duka lake litakuwa wazi. Let's support him, tununue vitu, tumsupport aanze upya vizuri kabisa. Yaani tuwe moja kati ya watu ambao tumekuwa kwenye safari yake ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Thank you so much. I love you guys. Sikutegemea kama watu watasema leta namba, leta namba. Mmekuwa wengi. Lakini hapana. Naomba tu tumsupport kwa kununua vitu dukani kwake. From tomorrow duka lake litakuwa wazi upya. So guys, I love you. Nawashukuru sana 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 sana. Allah wabariki, Allah waongezee, Allah wazidishie. Thank you and I appreciate you so much. So guys, I am in my office as usual and I receive a gift as usual. Wait. Oh, oh my God, this is so nice. Look at this. Fake Closet. I know this is you. So guys, niweke wapi? I'll put it there. Jamani, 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 jamani. I love this picture so much and she really did. Jamani, huyu ni yule Fake Closet ambaye alitengeneza hii picha akaiweka ofisini kwake and nikamuhaidi, nikampromise kwamba nitaenda. So currently nimetafuta mafundi wanamtengenezea counter nzuri pamoja na center shelves na tunamkusanyia mzigo. Kuna watu wameleta midoli, kuna watu wameleta nguo, tutampelekea Kigamboni for free kwa sababu aliweka hii picha dukani. But guess what? Amenitumia pia ofisini kwangu and it's big. Inazidi hizi ambazo ziko the same size. So I will put it in my office and it will make it shine just like it make hers shine. I love you so much, Faye, and God bless you. I am put. My people, how are you doing? I hope mko poa kabisa. Jamani, kama mnavyoniona vibe kama lote. Tuna mzigo mpya wa carpet nzuri sana. Maua ni mazuri, kapeti ni 7 kwa 8. Yaani unaweka sebleni, unaweka chumbani, unaweka sehemu yoyote kwa shilingi 75,000 tu. Kapeti nyingine hazijirudii, nyingine ziko moja moja. Kwa hiyo kuwahi kwako kuona ndo kuwahi kwako kupata. Sawa, mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu. 75,000. Hebu naomba nisiongee sana, tuwaoneshe sample kwa sababu sample ziko nyingi. Maana nikianza hapa kuongea mnaweza mkakosa, video ikawa ndefu sana, lakini kama mnavyo, mama yangu, mama yangu, mama yangu, jamani, 75,000 tu. 7 kwa 8 ni kubwa. Mnaona hapa sisi mbele ya kitanda tumetandika, imezidi lile carpet tunalowekaga hapa chini. Mama yangu, mama yangu, jamani, carpets ni nzuri sana. Carpet hizi ni nzuri sana, unaweka kwenye dining table. Mama yangu, mama yangu, hehe. Jamani, you guys, yani na ay, pink carpet rangi hadimu kabisa jamani. Hizi ni rangi hadimu sana. Umeona hili hapa Royal carpet nzuri sana, ziko hapa duka. Kwa shingapi? 75,000. Maua yako mengi, maua yako mengi, maua yako mengi jamani, 70,000. Mtu chap chap. Maua yako mengi sana, 75,000. Vuta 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 vuta. Blue, kama una kitanda chako cha blue ndani, sofa bed yako kama hii ya blue, sofa bed yako nyeupe kama hii, Cream unaweka vizuri kabisa, inapendeza jamani. 75,000 tu unapata hizi. Nyingine zimejirudia, nyingine hazijajirudia. In short, carpet ziko, yani hebu tufanye hivi, carpet ziko nyingi sana, yani maua yako mengi sana, labda tuwafanyie tu hivi, maua yako mengi. Kwa hiyo jamani, kwa shilingi 75,000 unapata carpet hapa Niffer Mall. Karibuni sana, wahi uchague lile ambalo unakuwa umelipenda. Maua yako mengi, hatuwezi kuwaonesha yote tukamaliza, ila maua yako mengi. Karibuni sana Niffer Mall, mjipatie carpet kwa 75,000 tu. Jamani, carpet ni nzuri kama mnavyoona. Karibuni. Imetosha. Haya jamani, kama kitanda chako ni rangi hii au ni rangi nyeupe au ni rangi ya brown au ni rangi ya cream, sawa jamani. Hizi carpet tulizokuwekea hapa ni za watu wenye vitanda vya design hiyo. Umeona hizi rangi jamani? Ukiangalia hiki kitanda ukiweka na hizi carpet, kama kitanda chako kina rangi moja hapo hapa mpaka kitanda cha blue kinaingia, kinakaa vizuri kabisa jamani. Umeona hizi carpet ukiwa na kitanda hiki jamani, ukitandika kinakaa vizuri ndani. Usiweke carpet sijui jeusi, sijui carpet na rangi gani, kitanda chako kiko hivi. Una kitanda kizuri kama hiki, weka carpet ambayo inaendana na rangi ya kitanda chako, chumba chako kipendeze. Usiwekeweke tu vitu ili mradi. Umeona? Imagine una kitanda hiki, una carpet hiki, una carpet kama hii ndani. Wakati mwingine hauhitaji vitu vingi kupendezesha nyumba yako, ni mpangilio tu wa rangi nzuri. Ukipangilia nyumba yako kwa rangi nzuri, lazima ndani papendeze. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Carpet ziko nyingi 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 nzuri sana ambazo zinaendana na vitanda vya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo njoo dukani, hapa Niffer Mall ujipatie vitu vizuri jamani. Karibuni sana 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 sana. Mnaona hizi carpet zinaendana na hiki kitanda pamoja na hiki huku zinakaa vizuri. Carpet ziko nyingi nyingi nyingi. Tuna carpet zaidi ya 1,000 nzuri sana, maua tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni sana Niffer Mall, mjipatie carpet nzuri jamani, tunawapenda sana. Na sasa hivi tunaenda TikTok kutap tap tap tap. Imeshaingia. Imeshaingia. Oh my. Suzy, njoo nisaidie kuiokota hii hapa. Please. Guys, you're welcome, you're welcome guys, you're welcome, you're welcome. Mama, mama, mama. Hilo carpet tulikuwa tujalionyesha. Hebu shusha, shusha tena ili huku hivi. Rudisha hivi. Rudisha tena. Rudisha hilo hapo. Mama yangu, mama yangu. Litoe, litoe, litoe. You guys, you guys, jamani, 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 jamani. Tuna mzigo mpya wa mama yangu, mama yangu. Jamani, tuna mzigo mpya wa carpet. Hizi carpet ni shilingi 75,000 tu. Just imagine. Alafu ni kubwa. Ona, sogea kwenye hiki kitanda. Sogea. Mungu wangu, Mungu wangu. Oneni hili carpet nyie, Mungu wangu, nafariki mimi jamani, carpet ni nzuri. Jamani, hili carpet ni nzuri sana. Shilingi 75,000 tu. Size 7 kwa 8. Onesha maua mengine. Jamani, tuna maua mengi mazuri sana ya carpet. Mzigo mpya wa carpet umefika dukani shilingi 75,000 tu. Hili carpet angalia hapa tumeweka vitanda viwili. Hili carpet lina cover vitanda viwili vyote. Hem, jaribu kutandika kwa hivi chini. Yaani ukiliweka hapo chini hata kama una vitanda viwili, umeona linakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Niffer Mall tumefungua mzigo mpya wa carpet nzuri. Onesha maua, onesha maua jamani. Onyesha maua. Maua ni mazuri sana. Umeona hapo ukiwa na kitanda cha kijivu au kitanda cheupe ukiweka linakaa vizuri kabisa. Onesha maua, onesha maua, onesha maua. Jamani, maua ni mazuri sana mkoani, tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Wateja wetu ambao mko mkoani, tunao uwezo wa kukutumia mpaka unakufikia mzigo wako. Hatumdhulumu mtu, hatumuibii mtu, mzigo wako unakufikia popote pale ulipo. Kwa hiyo jamani, wateja wetu karibuni sana. Mama yangu, mama yangu. Hili carpet ukiwa na kitanda cheupe ndani linapendeza sana. Ni makubwa sana haya makapeti. Onesha maua jamani, onesha maua, onesha maua, onesha maua, onesha maua. Maua ni mazuri sana jamani, kama mnavyoyaona. Tap tap the screen, tap tap the screen. Jamani, maua ni mazuri sana. Haya makapeti unaweka chumbani, unaweka, si tumeshalionyesha. Onesha ua jingine jamani, fanyeni chap what ehe, onesha, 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 onesha. Jamani, maua ni mazuri sana Mungu wangu. Hilo ukiweka kwenye kitanda cheupe, kama una kitanda cheupe, una kitanda cheusi, 75,000 tu. Ni kubwa nzuri sana, ni makubwa jamani kama mnavyoyaona. Onesha mengine, onesha mengine. 75,000 tu. Kazi jamani, kazi, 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 kazi. Umeona haya makapeti ya wanaume. Makapeti ya wanaume nyumbani kwako mwanaume unabidi uwe na kapeti kama hili. Onesha, onesha, onesha. 75,000 tu, size 7 kwa 8, inazidi size ya kitanda, ni kubwa sana. Sebleni unaweka, chumbani unaweka. Kwa hiyo jamani, karibuni sana Niffer Mall.
Tuna carpet nzuri sana, mzigo mpya. Onesha mengine, onesha mengine jamani, maua ni mazuri sana, maua ni mazuri sana. Kwa hiyo jamani, karibuni sana dukani. Tumefungua mzigo mpya, tumeufungua sasa hivi. Angalia ile carpet ilivyokuwa nzuri. Ukiweka hapo una vitanda vyako, una viti vyako vyeupe, sijui una viti vya rangi gani, ni mazuri sana. Zuri sana. Onesha maua mengine, onesha maua mengine. Yaani waoneshe, waoneshe, waoneshe. Namba 0752197691. Umeona jamani? Mmeona haya makapeti yalivyokuwa mazuri? Hebu ona ua la hii carpet. Yaani hili ua ni zuri sana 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 sana. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Vitanda ni 350,000 tu. Oda ni siku 2 unapata kitanda chako. Vitanda ni 350,000, oda ni siku 2 unapata. Jamani, namba ya simu ni hiyo hapo. 0752197691. Hiyo hapo. Namba ya simu ni hiyo. Na ukitaka kulipia unalipia hapo. Sawa eh? Ukitaka kulipia unalipia hapo sasa hivi, unafanyiwa delivery. Kama uko Dar unapata kapeti lako sasa hivi. Namba ya simu ni hiyo hapo. Piga hiyo namba ya simu kuchukua kapeti lako. Makapeti mengine hayajirudii kabisa. Lakini pia kama una saluni, una sehemu yako nzuri ya biashara, unataka kuweka kapeti ambazo zinapendeza, kapeti kama hizi zinafaa kukaa sehemu kama hizo. Kusafirisha Moshi kapeti ni shilingi 5,000 tu. Dodoma kusafirisha ni shilingi 5,000 tu. Wapi? Hili ni dogo, linakunjwa linakuwa dogo sana. Hapana, likikunjwa linakuwa dogo. 10,000? Kweli? Dodoma, Arusha. Jamani, haya tutajua jinsi ya kuongea nao watu wa mabasi. Lakini jamani, kama mnavyoona mizigo hii inafika. Kama uko Dar sehemu yoyote, piga simu sasa hivi tunakutumia mzigo wako. Piga simu sasa hivi tunakutumia mzigo wako. Mwanza tunatuma, Singida tunatuma, Arusha tunatuma. Ehe, sehemu gani nimesahau? Mtwara tunatuma, Lindi tunatuma, wapi kwingine? Wapi? Shinyanga tunatuma, wapi kwingine? Zanzibar tunatuma, wapi kwingine? Njombe, wapi kwingine? Wapi? Geita, Kahama, kote to Tanga, Kagera, Bukoba kwa Wahaya wenye pesa. Tunatuma jamani, mzigo mpya wa carpet umefika. Wapi? Uganda tunatuma, Kenya. Jamani, wateja wetu wa Kenya, Kenya, my Kenyan people, we send all these things. Pemba tunatuma, Oman tunatuma, London tunatuma, yani jamani, sehemu yoyote, Mbeya tena huko ambapo kuna baridi tunatuma hii mizigo sehemu yoyote. USA via DHL tunatuma jamani, tunatuma mizigo yetu sehemu zote. Hizi carpet ni shilingi 75,000 tu. 75,000 tu unapata hizi carpet, ni nzuri sana. Kumbuka tulishawahi kuleta hizi carpet na tulikuwa tunauza shilingi 100,000, lakini sasa hivi utaipata kwa shilingi 75,000 tu. Angalia carpet kama hii, una mtoto wako wa kiume, sawa? Mtoto wako wa kiume umemwekea kitanda cha blue chumbani, umemwekea kitanda cheusi, umemwekea kitanda cha kijivu, ile kijivu iliyokolea, unamwekea carpet kama ile, alafu unamnunulia duveti nzuri kama ile pale. Jamani, umemnunulia, hilo lina maua mengi. Kuna maduveti, angalia lile pale, hilo, hilo hilo hilo. Hilo la juu, hata hilo, hilo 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 hilo. Haya, umenunua duvet kama hili 35,000, umenunua na carpet kama hii, alafu kitanda cha mtoto wako ni cha blue. Jamani, utake nini tena? Eh? Yaani hapo utake nini tena jamani? Umepata duvet kama hiyo, carpet kama hiyo na kitanda cha mtoto wako. Akivaa, ukimwekea eti akivaa, ukimwekea chumbani, chumba chake kinakuwa kinapendeza jamani. Makapeti yako mengi mazuri sana kwa shilingi 75,000. Kwa hiyo jamani, karibuni sana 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 sana. Nadhani mnaona material ya hizi carpet ni nzuri sana. Ukiweka ndani lazima lipendeze kwa shilingi 75,000 tu. 75,000 tu. Nimeweka namba ya simu hapo, piga jamani, naombeni mnunue jamani. Sina mtu wa kumuomba. Nawaomba nyie wateja wangu mnunue. Nawaomba mnunue jamani, naomba mnunue. Mwanzo yalikuwa ni 100,000, sasa hivi ni shilingi 75,000 tu. Tumefungua huu mzigo leo. Yaani nitawatangazia hapa mpaka koo langu likauke. Naomba mje mnunue. Kwa sababu msiponunua mimi nitajinyonga. Naomba mje hapa dukani mnunue carpet. He, he. Sina biashara nyingine mjini. Mpaka nachapia. Sina biashara nyingine mjini. Biashara yangu ni hii na ndio hapa nawaonesha jamani, maua ya makapeti yako mengi. Angalieni hawa vijana wanavyopambana. Ni vijana handsome, wangeweza kwenda huko kwa wamama, lakini wamekaa hapa wanaonyesha carpet. Naomba mje mtuugishe jamani, tusije kuwa wezi. Karibu. Karibu. Karibuni sana jamani. Tuko hapa, jasho linanitiririka. Ehe, lakini nahakikisha mnaona maua yote ya makapeti, mnanunua hizi kapeti. Jamani, hizi kapeti ni nzuri sana. Maua ni mengi sana. Yaani maua ni mengi sana. Kwa wateja wangu naombeni mje jamani dukani.
Mnunue hizi carpet. Ukifika dukani utapata soda yako ya bure, tutakushushia mzigo wako mpaka chini, na ukitaka mmoja wa kijana wetu akuoe tutagharamikia kila kitu. Kwa hiyo jamani, karibuni. Check out. Check out. Jamani, karibuni sana jamani, makapeti yamefika. Lakini sio hivyo tu. Tuko na hotpot nzuri sana jamani. Hizi hotpot ni 55,000 tu. Namba ya kulipia ni hiyo tumeiweka hapo chini. Jamani, hizi hotpot zinakuwa nne, 55,000 tu, only 55K. Umeona hizi hotpot ni nzuri sana sana sana. Hii rangi ya kijivu inapendwa sana, inaondoka sana kushinda tulivyotarajia. Ziko hapa jamani, ina rangi pia nyeupe na ina rangi nyeusi. Nyeusi najua kesho itakuwa imerudi. Sufuria zipo hapa. Blender nini ya fryer jamani, tuna vitu vingi sana vizuri. Duvet zipo, onyesha baadhi ya duvet. Duvet zipo jamani. Duvet zetu ni shilingi 35,000. Tunatuma mikoa yote Tanzania kwa shilingi 35,000 tu. Duvet zetu ni 35,000 tu. Unapata duvet moja, shuka moja, foronya mbili. Endelea kuonesha. Ni nzuri sana jamani. Watu wanataka tuoneshe sana hotpot. Hotpot haya hapa jamani, eh. Ni shilingi ngapi? 35,000. 35,000. Ehe. Ukifika duka, umeona haya ndio umechukua ile duvet, kapeti lako ni hili. Hebu waoneshe. Mungu wangu jamani. Umechukua hilo duvet, kapeti lako ni hili. Chumba chako kinapendeza, kinapendeza sana. Non-stick ni shilingi 95,000. Hivi hiyo imebaki moja? Hiyo non-stick hiyo hapo. Hiyo. Ah, hiyo eh. Imebaki moja. Imeshachukuliwa? Jamani hapana, kesho zitakuwa zimefika. Kwa hiyo jamani, tomorrow you will get it. Don't forget, you come to our shop, lollipop is free. Soda is free. Everything free. Kwa hiyo jamani, karibuni dukani, karibuni dukani. Kuna watu wanaomba waonyeshwe tena maua. Sasa hapo tunashusha tu hivi. Tunashusha tu hivi. Hapo maua yote mmeshaonyesha kweli? Haya yaliyokuwepo hapa chini mmeshayaonyesha yote? Yanajirudia eh?
Asiyenunua kapeti anapata mume.
Eh. Hawezi kupata. Tunakupa kwa nini wewe mwanamke mzembe hivyo kununua vitu huwezi? Huwezi? Ah, hapo sawa. Kuanzia kama 150,000 hivi. Haya ya chini mmeshayaonesha? Haya ya chini. Ya au maua yote yana nani yanajirudia? Yanajirudia? Eh, ili hapa zuri hili. Hili tumeshalionyesha hili. Zuri, zuri sana. Haya mengi, haya poa. Basi tuanze tena yale pale, tunashusha tu hivi chini. Jamani, 3D carpet ni shilingi 30,000, ni shilingi 75,000 tu. Mwanzo yalikuwa yanauzwa shilingi 100,000. Sasa hivi utayapata dukani kwetu kwa shilingi 75,000 tu. Size ni 7 kwa 8. Wateja wangu nadhani mnaona carpet zilivyokuwa nzuri. Namba ya simu ndio hiyo tumeweka hapo chini. Makapeti ni mazuri sana. Carpet kama hili, onyesha vizuri, simamisha vizuri. Carpet kama hili, una sehemu yako ya gaming. Una sehemu yako ambayo watu wanakuja kupata huduma. Carpet zinazo shout kama hivi ni sehemu za kuweka kwenye sehemu kama za maofisi. Una ofisi yako, una saluni yako, VIP room kwa ajili ya watu wanaosuka. Unaweka carpet kama hii. Sawa eh? Sehemu ambazo watu wanakuja kutembea, sio ndani. Hii carpet ina rangi nyingi sana. Sidhani kama ukiweka ndani itapendeza. Kwa hiyo una sehemu yako, ofisi yako, hata dukani unaweza ukaweka carpet kama hii. Unaitandika vizuri kabisa, ukichukua video zako zinaonekana vizuri. Twende kazi, carpet nyingine. Carpet kama hizi ndo za kuweka ndani. Una viti vyako vyeusi, viti vyako vya gold, viti vyako vya brown. Carpet kama hii ndo ya kuweka ndani. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, tuendelee. Hizi carpet ni nzuri sana. Kumbuka hii carpet ina pattern mbili. Kuna hii ambayo huku pembeni ni nyeusi, kuna ambayo pembeni ni gold. Na kuna ambayo pembeni hapa katikati ni nyeupe na katikati ni nyeusi. Kwa hiyo jamani, ziko tofauti. Shuka, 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 shuka. Ehe, umeona hii ni pink. Okay? Ni pink ambayo inaelekea kwenye cream. Kwa hiyo ukipata carpet kama hii lazima utaifurahia sana. Shilingi 75,000 zilikuwa ni laki, sasa utazipata kwa 75,000 tu. Shuka, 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 shuka. Tuna mzigo wa kutosha. Una kitanda chako cha blue, una kitanda chako cha kijivu. Ndani upendi mambo mengi sana. Ni wa kike au ni wa kiume? Hii carpet inakutosha. Inapendeza kabisa ndani. Iko very very smart. Haina mambo mengi. Loyal carpet, shuka. Jamani, karibuni sana. Hii inafaa ndani, lakini haswa kwenye chumba cha mtoto wa kike. Una mtoto wako wa kike, una kitanda chake cha pink, una kitanda chake cha peach. Ukimwekea carpet kama hii lazima patapendeza sana. Kwa hiyo jamani, carpet ziko ndani. Shuka, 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 shuka. Jamani, carpet ni nzuri sana, carpet ni nzuri sana. Umeona hili linapendeza sebuleni, linapendeza chumba, linapendeza sehemu yoyote. Ndani very nice carpet, very demure, very mindful. Okay, jamani, tunaendelea. Hili chumbani kwa mtoto wa kiume, na asisitiza Una mtoto wako wa kiume, usipende kumwekea kanga chini. Jamani, mtandike. Hmm? Karibuni sana, ziko hapa dukani. Shuka, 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 shuka. Ehe, jamani, hao watu wanaonipigia simu sasa hivi wakati hawana hela ya kunipa niishi. Hebu endelea. Ehe. Hilo tushalipost. Endelea, endelea na hilo jingine. Haya jamani, kama mnavyoona makapeti ndo haya. Makapeti ndo haya. Kwa hiyo wateja wangu karibuni sana. Ehe, endelea, endelea, endelea. Karibuni sana dukani. Hili la mtoto wa kiume. For boys. Mwanamke, don't put this carpet in your house. Ukiliweka you are not smart. Hili carpet ni la chumba cha mtoto wa kiume au la wanaume. Na kama ukiamua kuliweka, wanaume ambao mnachezesha gaming, una sehemu yako wakaka wanakuja kucheza gaming. Carpet kama hii ndio ya kuweka kwenye studio yako ambapo watu wanakuja kucheza gaming, okay? Tuendelee. Vitu kama hivi jamani, carpet hii inafaa chumbani, sebleni, sehemu yoyote, mwanamke mwanaume anaweka. Liko very mindful, very demure for any sex, unisex. Kwa hiyo jamani, karibuni sana dukani. Mikoani tunatuma nauli kuanzia shilingi 5,000. Tunajitahidi sana kuyabana yawe madogo, lakini kuna mikoa nauli 5,000 wanakataa, wanataka shilingi 10,000. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, 75,000 tu. Kumbuka ili carpet ni nzuri sana. Mm. Ili carpet ni nzuri sana. Kama wewe una viti vyako vyekundu ndani, una viti vyeupe, yani una viti vya rangi moja, ukiweka hili carpet sebleni litapendeza sana. Kwa hiyo jamani, karibuni eh? Hili hadi kwa samahani sana. Samahani sana. Kwa hiyo jamani, karibuni sana wateja wangu, tunawapenda sana. Tunakaribia kuwapa show muda sio mrefu. Kwa hiyo carpet, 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 carpet jamani, Mombasa tunatuma, Kenya tunatuma, yani sehemu yoyote hapa duniani Niffer Mall inafika. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, endelea kuonesha, endelea kuonesha. Karibuni sana jamani, mmeona carpet hiyo? Mmeona hiyo carpet jamani? Mmeona hiyo? Itoe kabisa, itoe kabisa. Mmeona hiyo carpet jamani? Hiyo carpet ni nzuri sana. You have a black bed, you have a gold bed, you have a brown bed, you have a white bed, you have a yellow bed. Hili carpet linafaa, ni mazuri sana. Endelea, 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 endelea. Kwa hiyo jamani, karibuni, tuna mzigo mpya mzuri sana, nawapenda sana. Karibuni sana Niffer Mall, tuko hapa tunawasubiri. Kama uko Dar sasa hivi, ukiagiza sasa hivi unalipata, tunakuleta sasa hivi. Uko Gongo la Mboto, uko Kigamboni, uko Sinza, uko Masaki, uko wapi, uko wapi jamani, tajeni mitaa, Kijitonyama, uko Kariakoo, uko Buguruni, uko wapi, sehemu yoyote kama uko sasa hivi tunakuletea sasa hivi kapeti utakalokuwa umelipenda. Ume screenshot? Delivery tupo hapa kwa ajili yenu. Mimi napanda kibodaboda na kuletea mpaka ulipo jamani. Na soda yako tunakuwekea na lollipop yako. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Shilingi 75,000 tu unapata hizi carpet. Screenshot carpet ulioipenda, tuma WhatsApp namba ndio hiyo hapo chini. Karibuni sana, we love you guys so much. This is Niffer Mall. Haya.